Hili baada ya Wanjigi basi kumtangaza nani ambaye atakuwa mgombea mwenza wake. Lakini hebu kidogo tu badilishe mitabendi na tuelekee katika kaunti ya Kirinyaga kule ambako sasa hivi naungana na mwenzangu Melita Ole Tenges ambaye anahudhuria sherehe hii na marejeo ya nyumbani yake Martha Karua baada ya kuteuliwa siku ya jana na Raila Odinga kwa mgombea mwenza katika muungano wa Azimio. Tenges, je, wananchi kule wanasemaje? Je, wamejawa na furaha ama mambo ni tofauti pengine?
Na barabara kabisa ni kama ulivyosema, tuko katika kijiji cha Hiriga, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, ambapo hafla ya mazishi ya James Reriani, nduguye mkubwa wa Rigathi Gachagua, inafanyika hapa. Aliaga dunia wiki iliyopita, na kumbuka kwamba ni ziara ya kwanza ya Rigathi Gachagua tangu kutangazwa kama mgombea mwenza wa muungano wa Kenya Kwanza na naibu rais William Ruto siku mbili zilizopita. Na naibu rais William Ruto anatarajiwa kufika hapa wakati wowote kutoka sasa. Tayari mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua amekwishafika hapa na amekuwa akiwapokea wageni ambao wanafika hapa, vilevile viongozi wa kisiasa ambao wamekuja kuhudhuria hafla hii. Na kama nilivyosema Nick, ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu kutangazwa kama mgombea mwenza, bila shaka wakazi wa Mathira na eneo la kati kwa ujumla wana matarajio mengi kuhusu matamshi ambayo yatatamkwa hii leo na viongozi hawa wawili katika hafla hii ya mazishi. Je, watakuwa wanazungumzia masuala ya kisiasa, mkondo ambao watakuwa wakiuchukua, mipangilio yao kutoka sasa ya kampeni katika eneo hili la kati. Kumbuka kwamba Nick, sasa macho yote yanaelekezwa katika kinyang'anyiro cha urais, ambapo sasa katika eneo hili la kati Martha Karua na Rigathi Gachagua watakuwa wakimenyana moja kwa moja ili kuhakikisha kuwa wanapata kura za eneo la kati, ushawishi wao, kuimarisha ushawishi wao, asilimia ya wakazi ambao wanawaunga mkono, na bila shaka pia kujaribu kuvuta upande wao ili kuhakikisha kuwa wanashinda uchaguzi wa mwaka 2022. Kumbuka kwamba Nick, vile vile Rigathi Gachagua ametajwa kuwa mgombea mwenza wa naibu rais, wakati ambapo vile vile kumekuwa na tetesi kuhusu je, baada ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kumteua Martha Karua, je, ataweza kumanyana na Rigathi Gachagua? Kwa hivyo ni gumzo ambayo wakazi hapa wanazungumzia, vile vile kuweza tu kutathmini, kudadisi, kuzungumzia siasa katika eneo hili la kati. Lakini kando na hayo vile vile ni katika kaunti jirani ya Kirinyaga, vile vile hii leo Martha Karua atakuwa na hafla ya ujio wake nyumbani, ambapo atakuwa akikaribishwa na wakazi wa Kirinyaga katika kaunti hiyo baada ya kutangazwa kama mgombea mwenza wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Kwa hivyo yanayojiri kwa sasa hapa ni kuwa tu viongozi wa kisiasa wanaendelea kufika hapa, wanakaribishwa na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, na sasa hivi naona akizungumza na mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Nyeri kwa chama cha UDA Duncan Mathenge, ambaye vile vile anaweza kushawishiana naye hapo, pengine kuzungumza mawili matatu. Lakini cha msingi tu ni kama nilivyokuarifu ni kuwa tutakuwa tunapiga darumini katika matamshi au mazungumzo ambayo yatakuwa yanazingatiwa na viongozi ambao watakuwa wakifika hapa. Je, naibu rais William Ruto atakuwa akimpigia debe mgombea mwenza wake? Vile vile atakuwa na lipi la kusema baada ya Kindiki Kithure kusema kuwa yeye hataki kuchaguliwa ama kuteuliwa katika kiti chochote kile. Kwa hivyo hii leo tunatarajia kuwa kutakuwa na mengi ambayo yatakuwa yakizungumziwa katika ulingo wa kisiasa hapa katika kaunti ya Nyeri. Nick.
Asante sana Melita Ole Tenges akiwa katika mazishi ya Reriani Gachagua. Mtazamaji, sio kama alivyotaja awali, kidogo mkanganyiko, lakini asante sana Ole Tenges. Bila shaka tutakuwa tunazungumza nawe baadaye kufahamu mengi zaidi, ni viongozi wapi ambao wameweza kuhudhuria mazishi haya na kufahamu kwa kina zaidi vilevile kuhusiana na hafla ambayo inaendelea katika kaunti ya Kirinyaga ya ujio nyumbani wa Martha Karua. Asante sana Tenges. Na tukitoka